Mtazamaji wangu, tukijipumzisha na taarifa hizo, ni kwamba watu wawili wameweza kutiwa mbaroni kuhusiana na mauaji ya mtaalamu wa sorovea mwenye umri wa miaka 29 katika kisa cha uvamizi Alhamisi asubuhi alipokuwa akiingia nyumbani kwake katika mtaa wa K24 katika mji wa Narok. Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde anasema washukiwa wawili waliokamatwa watasaidia polisi kufichua taarifa zaidi kuhusu mauaji ya marehemu Lawrence Nkamasia, huku akitoa wito kwa mkazi yoyote mwenye taarifa zinazoweza kufanikisha uchunguzi wa mauaji ya kijana huyo kutoa taarifa kwa polisi. Tumpate sasa mwanahabari wetu Dan Kauna na mengi.
Kufuatia kuuawa kwa mwanasorovea Lawrence Nkamasiai katika mtaa wa K24 mjini Narok Alhamisi asubuhi, nje ya lango kuu la nyumbani yake, washukiwa wawili wamekamatwa. Mmoja wa waliokamatwa alishikwa na baadhi ya mali ya marehemu ikiwemo kompyuta bebe ya mwanasorovea huyo. Baada ya mkutano wa kuifariji familia ya mwanasorovea huyo, Masinde vilevile alikana madai kuwa Nkamasiai aliuawa kwa sababu za kikabila, huku akisema ni tukio la kipekee la kihalifu.
Si ati ni kwa sababu aliuawa kwa sababu ya kabila fulani ama yeye anatoka kwa jamii fulani. These are security incident like any other. Wacha tufuatilie tujue alikuwa ameshikwa kwa nini.
Baadhi ya hatua zinazopangwa na serikali ya kaunti ili kukomesha uhalifu Narok ni kuweka taa za usalama na vilevile kujenga kituo cha polisi katika mtaa wa K24.
Nimeshaarifu wa officers wangu watafute pahali ambapo tunaweza kuweka police post, ili tuwe na watu ambao watakaa hapo hiyo area ya K24 na watakuwa wakipatrol na mguu. Hii mambo sasa ya gari, hakuna gari inatembea kwa lami, watu wataingia huko vijijini na tutasmoke wale ambao wanatusumbua pale.
Gavana Ntutu aidha amewataka wamiliki wa nyumba katika mji huo kuweka rekodi za wapangaji wao ili waweze kutambulika kwa urahisi wakati wa visa kama hivyo vya uhalifu.
Tunataka majina ya kila nyumba, lazima tuambie ni wakina nani wanaishi, ili tujue kama kuna watu ambayo ni wageni wanakuja kukondesha na kufanya mambo kama hayo na wanatoroka, tutaweza kujua.
Uchunguzi wa kubaini ukweli kuhusu kilichochochea mauaji ya mwanasorovea huyo unaendelea siku moja baada ya wakazi wenye hamaki kukabiliana na polisi wakitaka kumpiga kitutu mshukiwa mmoja. Kwa sasa mjane wa marehemu na familia yake anamuomboleza marehemu, mwingi wa matumaini kwamba ukweli na haki vitapatikana. Dan Kauna, NTV.